Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na kuangalia mfululizo wa somo letu la nguvu ya jina kwenye podcast yetu, yapo mambo mengi ambayo Mungu anatufundisha na anakusudia kutujenga. Hakika neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mwanzo 35 mstari wa 18, Biblia inasema hapo alipopumua pumzi yake ya mwisho, kwa maana alikuwa akifa, akamwita mwanawe jina Benoni. Izina Biblia inasema wakati Rachel amekaribia kufa, kwa sababu uchungu wake ulikuwa ni mkali, akazaa mtoto mwanaume akamwita jina lake Benoni. Wakati roho yake inamtoka akamwita Benoni, lakini baba yake baadaye alimuita Benjamin. Maana ya Benoni kwa Kiebrania ni Ben-on, ni son of my sorrow, mwana wa huzuni yangu. So now it came to pass, mzee Yakobo aliona endapo angeendelea kushikilia kumuita yule mtoto Benoni, maana yake angekuwa anatengeneza kumbukumbu ya huzuni ama ya mkewe, au angemtengenezea mtoto milango ya huzuni kwenye maisha yake. Akampa jina la kinabii ambalo ni Benjamin, maana yake ni son of my right hand, maana yake ni inamaanisha tumaini na nguvu, mwana wa nguvu zangu, mwana wa nguvu za mkono wangu wa kuume. Sasa nini hapa tunajifunza? Nilizungumza pia huko nyuma kidogo, huko nyuma kidogo pia nilijifunza kwa tulifunzana kwa habari ya jina linamaanisha heshima, mamlaka, kumbukumbu la kitu au alama ya kitu, tabia au sifa. So when you give someone a name, unatengeneza possibilities, unatengeneza uwezekano wa kiroho au wa kimazingira yule mtu ku access realms of a certain authority, certain character kwa sababu ya lile jina. So Benjamin ni mojawapo ya kabila la yale makabila 12 ya wana wa Israel. But you see the power of prophetic, nguvu ya unabii ambao alitamkwa na baba yake kama jina la Benjamin. Benjamin ni mojawapo ya kabila hatari. Utagundua kwenye kitabu hata cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 49, baba yake wakati anataja zile baraka alimtaja pia na Benjamin. Benjamin ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. You see? Sasa anamtaja kama mwindaji, lakini si kwa maana ya uwindaji tu ule wa wanyamapori au nini, no, wa adui zake. When you want to battle with Benjamin tribe, ukitaka kushindana au kupigana na kabila la Benjamin, ili kubidi ujipange kwa vita isiyokoma, sio ushindi mmoja. Benjamin ungewapiga wangerudi, ungewashinda wangerudi, kwa sababu they were prophetically named for war. Walitamkwa kinabii kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kushinda, kwa ajili ya mamlaka na nguvu. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mithali 22, Mithali 22 mstari ule wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. You see, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Nani ambaye hapendi kuwa na good life, maisha mazuri?
Lakini kwa nini good name? Kwa nini good name? Kwa nini kuchagua good name? Kwa nini kuchagua jina jema? Kwa sababu jina jema hubeba sifa ya kizazi, hubeba kumbukumbu ya kizazi. Inajuzu nini? Neno jina limetumika mara 832. Neno jina name mara 832. Neno sifa, sifa tu, sifa yani kwa maana ya sifa mara 7. Umaarufu au kujulikana, sorry, umaarufu kujulikana mara 7 naye. Sasa na kwenye maandiko kuna mistari ya Biblia 771 yazungumzia jina. Kwenye kitabu cha Mwanzo mara 113, kwenye kitabu cha Kutoka mara 43, kwenye kitabu cha Leviticus au Mambo ya Walawi mara 11, kitabu cha Hesabu mara 49, kitabu cha Yoshua mara 12, kitabu cha Kumbukumbu la Torati neno jina limetumika mara 36, kwenye Waamuzi mara 19, kwenye Ruth au Lutu mara 14, Samueli wa kwanza mara 33, Samueli wa pili mara 34, Wafalme wa kwanza mara 46, Wafalme wa pili mara 23, Nyakati wa kwanza mara 55, Nyakati wa pili mara 45, Ezra mara 4, Nehemia mara 7, Esta mara 8, Ayubu mara 7, Zaburi mara 109, Mithali mara 7, Uhubiri mara 3, Wimbo ulio bora wa Suleiman mara 1, Isaya mara 54, Yeremia jina limetumika mara 50, amini mara 55, Kitabu cha Maombolezo mara 1, Ezekiel mara 28, Daniel mara 6, Hosea mara 5, Yoeli mara 2, Amosi mara 7, Mika mara 4, Nahumu mara 1, Zefania mara 5, Zekaria mara 7, Malaki mara 10. So now you can see haiwezekani jina litumike mara zote tulizoziangalia alafu lisiwe ni somo lenye maana kwenye maisha ya mwanadamu. Ngoja nikwambie kitu. Jina ndiyo mlango wa maisha unapoanzia. Biblia inasema Mungu alipomuumba mtu kwa mfano na kwa sura yake, akawaita Adamu. Akawaita Adamu. Kwa nini anawaita Adamu? Adamu humaanisha nini? Adamu humaanisha, sorry, Adamu humaanisha mtu au nafsi hai aliyetoka kwenye udongo. Man of the dust, man of the dust, mtu aliyetoka kwenye udongo au mtu wa mwilini, mtu wa mwilini. But in the name au Adam alikuwa amebeba ile kwenye nomenclature, kwenye naming order ya kiroho, jina la Adam lilikuwa ni zaidi ya mtu wa mwilini. Adam jina lake lilikuwa limebeba mamlaka, jina lake lilikuwa limebeba maongozi, limebeba ukuhani, limebeba vicheo ambayo Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Limebeba mamlaka, dominion. Na anasema bahar, ndege wa baharini, ndege wa angani, samaki wa baharini na viumbe vyote vinavyoenda juu ya nchi. Mungu alimuumba Adamu ila akamuita jina, akamuita jina. So why name? Why names are important? Jina linabeba mamlaka au linabeba kusudi la mtu alilopewa na Mungu kuja kulitimiza hapa duniani. That's why before mtu hajazaliwa anatakiwa jina lake liwepo. Watu wengi sana kwenye Biblia waliokuwa wamebeba makusudi makubwa ya Mungu walianza kuitwa jina prophetically kabla hawajaja kwenye uhalisia. Yesu Kristo alitabiriwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema Bwana mwenyewe atawapa ishara. Unaona, tazama bikira atazaa mtoto mwanamume na jina lake, his name, ataitwa Emmanuel. Naona Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Umeona Emmanuel, Mungu pamoja nasi. But that word Emmanuel maanake El humaanisha Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, El, Mungu mwenye nguvu. So Emmanuel, Imanu maana yake ndiyo jina la mojawapo ya mwana wa Isaya, ambaye alikuwa limebeba ishara ya Mungu ambaye atakuwa pamoja na sisi. Ndio maana unashangaa tena Yesu kabla hajazaliwa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya kwanza, malaika Gabriel anapomtokea Mariam na anapomtokea Yusufu, walipewa maelekezo. Yusufu anapewa maelekezo na malaika kwamba atamuita mtoto atakayezaliwa Yesu. Maana yake ni Mwokozi, Mwokozi. Maana yake ni Mwokozi. Yehoshua ni jina la Kiebrania ambalo humaanisha Mwokozi, Mwokozi, Savior au Bwana. The Lord is Savior, Yehoshua, Yahweh. Sasa unagundua maeneo pia kwenye Biblia yalipewa majina, madhabahu zilipewa majina. Jina ni mlango wa kiroho wa kupitisha baraka au laana. Ni vizuri sana kuzingatia kabla mtoto, eneo, biashara, madhabahu haijapewa jina. Mtu anayeita jina anaita kwa msukumo wa roho ipi ndani yake. Kuna eneo nishai kusikia ushuhuda, mtumishi wa Mungu mmoja Nigeria alitoa ushuhuda, alienda kuhubiri mji fulani, kijiji fulani. Alipofika pale akakuta kwenye kile kijiji watu wana watoto wamezaliwa, wengine wana miaka 5, wengine miaka 6, 7, lakini hawana majina. They are nameless. Why? Alipouliza kwa nini, akasema kwa miaka hiyo 6 yule Mungu wa ile madhabahu yao walikuwa wanaabudu hakuwa ameongea. So can you imagine? Alikuwepo kuhani wa ile madhabahu, mganga ambaye yeye ndo anayetoa majina ya wale wazaliwa wanaokuja katika mji. So kuna naming system ambayo inatengenezeka kama utaratibu, lakini unakuwa ni utaratibu wa kipepo.
Ukifuatilia sana mifumo yetu ya kimakabila, kiukoo, there is a naming system. Kuna majina ambayo ni common utayakuta kwa Wasukuma, kwa Wazanaki, kwa watu wa Tabora, watu wa Arusha, watu wa Kilimanjaro, watu wa Mbeya, watu wa Iringa, watu wa Kilwa huko. Utakuta hayo majina ni nomenclature yao ya kuwapa watu majina, but we must come to this knowledge. Lazima turudi kwenye ufahamu huu kwamba je, majina haya yanatokana na roho ipi? Kwa sababu kuna majina yamebeba mauti ndani yake. Ukisoma mahali Biblia inasema una jina la kuitwa hai lakini umekufa. Jina la kuitwa hai lakini umekufa. Unaweza ukashangaa mtu ana jina ambalo lina sound good, akiitwa kila mtu anasema jina zuri, anaitwa malaika, anaitwa malikia, but spiritually yupo connected na jina la ukoo fulani ambalo limebeba laana za kiuchumi, laana. Binadamu wote, Biblia inasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu genealogy ya kwetu zinasoma kuwa sisi ni uzao wa Adam kibinadamu. So a man was called by God Adam. Mungu alimuita mtu Adam kwa sababu ni mtu wa mwilini. So mtu wa mwilini ndo mzazi wa wanadamu wote. Sisi tunaitwa wanadamu, wana wa Adam. Even Jesus Christ asingetoroka hiyo sin kwa sababu alizaliwa na mwanamke, lakini tunamshukuru yeye Mungu kwa sababu mbegu ya Yesu Kristo haikuchanganywa na ubinadamu. He was consecrated, alitakaswa tangu akiwa tumboni mwa mama yake na akajazwa Roho Mtakatifu. So when the combination of the two, I mean two word, zile mbegu ya mume ya baba na mama zinapounganishwa, kinachozaliwa ni byproduct, ni byproduct, ni zao, ni zao. So sisi tunakuwa zao la Adam by nature, tunakuwa zao la Adam. Ndio utaona sasa kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. That's why, kwa nini lazima kila chenye mwili, kiumbe chenye mwili kinahitaji ukombozi kupitia mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu through salvation, kupitia wokovu tunapewa jina jipya. Ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukombozi wa jina ni muhimu sana kwa Mkristo. Ukombozi wa jina ni muhimu sana kwa Mkristo. The knowledge of giving names ni muhimu sana kwa Wakristo. That's why I said hapo mwanzoni kwamba even wa makuhani, priests, wachungaji, watumishi wa Mungu, wale watu ambao wamepewa jukumu na dhamana ya kuwapa watoto wanaozaliwa majina. For example, wakati mwingine mtumishi wa Mungu anaweza kawa yuko moto katika madhabahu akataja jina kwa mtoto wake wa kiroho, kuanzia sasa hautaitwa fulani, utaitwa fulani. Yale majina huwa yana maana sana, yana maana sana. Sasa kuna mtu amefungwa kwenye maisha yake kwa sababu tu ya jina, laana zinazotokana na majina. Wakati mmoja nilikuwa nafanya huduma mahali fulani, nilikuwa nahudumia wanafunzi miaka ya nyuma kidogo. Wakati ninaendelea kuwahudumia, nikawa nafundisha nguvu ya la, au, I mean, laana katika majina. Then ghafla kuna kijana mmoja akaniambia, "Pastor, mimi jina langu naitwa Muhunda." And kwa kufuatilia Muhunda Ni jina la mzimu ambao ni maarufu sana kwa kabila la Wazanaki. Ni sokwe fulani ambaye alikuwa ni yuko well connected na rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere, alikuwa anaitwa Muhunda, ni mzimu kabisa. Sasa imagine mtoto amezaliwa anaitwa Muhunda. It means zile spirit za Muhunda, zile manifestation za kipepo za Muhunda hauwezi kuzikosa kwa yule mtoto. Baada ya kumwombea akafunguliwa. So unakuta maeneo yanavamiwa, yanakuwa ni makazi ya mapepo kwa sababu ya majina yaliyopewa. Listen, angalia eneo la Wagerasi. Biblia inazungumza kwa habari ya Gerasi, watu waelewi. Kwa Wagerasi Yesu alikutana pale alipokuwa na nini Dekapoli, wakati alielekea kule mji amini nchi ya Wagerasi, alikutana na mtu ambaye alikuwa ana mapepo kwa miaka mingi, anafungwa na minyororo, anakata, alikuwa na nguvu sana. But you remember baba yake Gadi, Yakobo alimtabiria Gadi kuwa atasongwa na jeshi, naye atalisonga hilo jeshi hata kisigino. It means Wagerasi ni wazaliwa, ni remnant, ni mabaki ya kabila la Gad, Gadarenes. So ile nchi ilikuwa ni civilization ya mapepo kwa sababu tu ya jina, kwa sababu tu ya unabii ambao mzee Yakobo aliutoa. But we thank God, Yesu Kristo alipokuja akaiangazia nuru lile eneo, akamfungua mtu mmoja, na yule mtu mmoja akatumwa aende kuwafungua ndugu zake. So kuna mji unaenda unakuta kila mtu ana aina fulani ya roho, roho fulani yanafanana, matatizo yanafanana, vifungo vinafanana. Why? Kwa sababu wamefungwa katika jina la babu au bibi wa lile eneo. Kuna mtindo mmoja ambao uko kwenye familia zetu ambazo bado hazijafunguka ile eneo. Mtoto wa kwanza wa kiume akizaliwa lazima aitwe babu, na mtoto wa kike akizaliwa lazima aitwe jina la bibi. Na unakuta bibi eagerly analilia kabisa jina, niitwe jina, niitwe jina, niitwe jina. Lini inabeba maana gani hii kulilia jina? Inawezekana kwa kutokujua, ama leo ndo tunafahamu jina ni divine spirit, ni mlango wa kiroho ambao unaweza ukampa Mungu kibali cha kupitisha baraka zake, na unaweza ukampa mlango au kibali shetani cha kupitisha laana na roho zake za uharibifu. So we must be careful tunapowapatia watoto wetu majina. Tunatakiwa tuwe makini sana kutoa majina kwa maeneo au makazi yetu au biashara zetu au kitu chochote, majina ya makampuni. Watu wengi wametoa majina ya makampuni kwa sababu alisoma mtandaoni, anatafuta jina zuri linalo sound kizunguzungu, anaipatia kampuni. Baada ya pale ni maanguko baada ya maanguko, hasara baada ya hasara, vita baada ya vita. Kwa sababu gani? Unapigana na ngome au madhabahu inayopitia kwenye jina. Madhara yanayotokana au laana zinazotokana na majina. Namba moja, kufuatiliwa na roho zinazotawala au zinazovutiwa na lile jina. Unapotoa jina, unapompa mtu jina ambalo linavutia malaika, automatically yule mtu atakuwa na nini? Atakuwa na nini? Ata enjoy the presence and the ministry of angels. Kuna mtumishi wa Mungu Prophet Uebert Angel, kwa asili anaitwa Hubert Muzaniri, Hubert Muzaniri, lakini For years nimemfahamu kama Uebert Angel, na sifa mojawapo aliyokuwa nayo iliyojulikana sana duniani ni appearance of angels kwake na mahali popote alipo, malaika. I don't know kilitokea nini kwenye experience yake ya kutembea na Mungu mpaka akaitwa Uebert Angel, lakini unaweza kuona hicho kitu kupitia encounter yake na Mungu, jina jipya likazaliwa, Angel, Uebert Angel. The encounter, spiritual encounter. Kuna watu walilala wakaamka wakabadilisha majina kwa sababu ya vile walivyokutana navyo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wengine Mungu aliwabadilisha majina kwa ajili ya kuwapunguza kiburi tu. I remember Sauli alikuwa anaitwa Sauli, na Sauli kiburi chake mojawapo ilikuwa kiburi cha kikabila, Benjamin. Alikuwa anajiita Myahudi kweli kweli. Mungu akaamua akampunguza jina lake akaitwa Paulo, maanake ni mdogo, little. Yeye anasema mimi ni mdogo katika mitume. But you know, Mungu akitaka kumkweza mtu anamshusha kwanza, na akitaka kumpandisha mtu Mungu mara zote anamshusha kwanza. Kanuni ya kupandishwa na Mungu ni kushushwa. Anakutoa kwenye possibilities zote unazozitegemea ili abaki kuwa tegemeo lako. Anakutoa kwenye kile kiburi cha dhambi ambacho kuna una tegemea vitu fulani. Anakupa jina lake. Jina la Mungu ni ngao imara. So even the name of God, jina la Mungu ni mlango wa msaada, ni mlango wa majibu, ni mlango wa wokovu. So madhara yanayopatikana na majina, kama jina ulilopewa lina access, linafungua milango, lina connection ya kipepo, maisha yako yataanza kuvutia hizo roho. Unaweza ukapewa jina lina tabia ndani yake ya ukahaba, ulevi, uzinzi, chawi. Automatically zile roho za hayo mapepo zitaanza kukuwinda kwa sababu kuna mlango. So unahitaji kufanyaje? Unahitaji utakaso wa majina ambayo yanazunguka kwenye maisha yako. Kujitakasa humaanisha kujitenga, kujiweka wakfu kwa ajili ya Mungu, kujiondoa kwenye mifumo yote ya majina ya kipepo ambayo mengine ni majina yetu ya ukoo, kabila, majina yetu ya kibiashara, majina yetu ya maeneo, kwa sababu yanaweza akahusika moja kwa moja kutuingiza katika ugomvi na Mungu au kutuingiza katika unrest, kutokupumzika. So leo hii nataka ukalitafakari jina ambalo umepewa ama na wazazi wako, ama ni jina ulilorithi, ama ni jina ambalo ulijiita mwenyewe kama nickname au surname. Kama ulijiita mwenyewe ni surname, na unahitaji kuomba na unahitaji kutafuta maarifa maana ya lile jina na experience ya watu, hata watangulizi wa lile jina walikuwa ni watu wenye tabia gani, walikuwa ni watu wenye aina gani, maisha yao yaliishia wapi, maisha yao yaliishia wapi. Or kwa uhalisia mimi majina yangu naitwa Francis Shaga. Though my name, babangu, mamangu aliniita, mtu wa kwanza kuniita jina ni mama yangu, aliniita Tobias. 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 Maana Tobias ni uwezo wa Mungu. Tobias. Lakini watoto tunalelewa pande zote, upande wa mama na baba. Pande wa mama, mama aliniita Tobias. Mara tena kule kule kwa mama nikaitwa jina la babu mzaa bibi yangu ambaye ndiyo mzaa mama yangu. Lile jina nililikataa nikiwa mdogo, nikiwa sina ufahamu kabisa wa mambo ya kiroho, lakini nililikataa. Nikimaanisha kulikataa, nilikuwa silipendi, lakini pia nilikuwa ninalidenounce. Wakiniita mimi ninalitamka kwa kulikataa. Though yani Zile spirits huwa zinawekaga kiburi fulani kwa watangulizi, wataendelea kuita, lakini what matters ni unayeitwa huitiki, sababu kuna some kind of tabia niliziona kwa yule babu ambazo zilikuwa ni very strong character. Alikuwa na wema wake kama binadamu, lakini mi nimezingatia sana spiritually, kiroho, kwa sababu maisha ni kiroho. Kinacho tafsiri nje sio kile cha nje, tafsiri ya nje iko ndani. Lakini I remember my grandfather, babu mzaa mama yangu alikuwa ananiita nickname au surname ya Faida. Au, kwa utoto I was not happy kuitwa Faida kwa sababu nilikuwa sielewi. But I remember those days alikuwa akiwa amelewa akija nyumbani anakuita Faida, Faida, Faida. But it better, yani bora hata hivyo kuitwa Faida, maana it means wewe ni nini? Wewe ni gain, you are not a loss. You are a gain, not a loss. But baadaye nikaitwa tena Francis. Francis ni jina la babu mzaa baba Francis. So issue sio jina lina sound vipi. Tafuta kujua asili ya hilo jina, chimbuko, nani mtu wa kwanza, au hilo jina limeitwa watu wangapi, na ndani ya hilo jina kuna mamlaka gani, kuna hofu na uoga au kuna mamlaka, kuna sifa gani, kuna tabia gani, ni jina lenye kumbukumbu ya kitu gani, mtu aliyeitwa hilo jina anakumbukwa kwa matukio gani? Sababu unaweza ukashangaa kuna mlolongo wa matukio ya mauti, vifo, kumbe yule mtu alikuwa hajawahi kuzaa kitu kikakaa, hajawahi kuanzisha biashara ikasimama. Madhara au laana ya jina nyingine, jina hubeba mauti. Majina mabaya yanabeba mauti ndani yake. Majina mabaya yanabeba mauti ndani yake. Lakini pia majina mabaya hubeba huzuni na uchungu. Nakumbuka Benon na ndugu yule alikuwa anaitwa Ebes, wazazi waliwaita hayo majina. Bahati nzuri Benjamin Benon alibadilishwa kuitwa Benjamin. Lakini majina yanabeba utambulisho, yanabeba utambulisho, yanakupa utambulisho, kujulikana. Yanakupa kujulikana, ama kujulikana kwa mema au kujulikana kwa mabaya. Ili zamani, ili umtambue Yesu Kristo, Yesu alikuwa anaitwa Mnazareti kwa sababu alikulia Nazareti. So cheki vita aliyopatana nayo Yesu, mojawapo ni vita ya kukataliwa au kutokuwa na ile acceptance as a great man. Ilikuwa inamgharimu sana kwa sababu ya nature ya watu walivyoizoea mji aliyokulia. Nazareti ulikuwa ni mji mdogo, hauna umaarufu mkubwa, hauna biashara kubwa, hauna uwekezaji na maendeleo makubwa. Lakini Mungu anaweza akatoa mtu mkuu katika mji mdogo au eneo lisilo na sifa. Even today yuko tayari kubadilisha jina lako kama utaelewa hekima na maarifa haya na ukaamini kuwa there is 100 or thousand possibilities za Mungu kubadilisha jina lako na kukufanya uwe mtu mwingine kabisa kwenye maisha yako. Jina limebeba kumbukumbu, inaweza zikawa kumbukumbu mbaya au kumbukumbu nzuri. The names are for signs, names are for remembrance. Majina hubeba kumbukumbu za kimungu au za kishetani.
So before you name your child, kabla hujamuita mwanao, ni better ukamuita jina la kumbukumbu ya matendo mema ya kimungu. Kumbuka Musa alimuita wakati anaita watoto wake, alikuwa na watoto wake pale ambao watu wengi sana tunawajua. Alikuwa na mtoto wake anaitwa Eliezer na Gershom. Alikuwa anaitwa Eliezer na Gershom. Gershom maana yake anasema alikuwa mgeni katika nchi ya ugenini, lakini Eliezer anasema kwa sababu Mungu wa baba yake alikuwa msaada wake, akamwokoa na upanga wa Farao. So alikumbuka vile Mungu alivyomwokoa Misri, akamuita mtoto jina. Miaka mingi anapewa mtoto jina lililobeba ukumbusho au alama ya kwamba hata nitakapokuwa namuona huyo mtoto nitakumbuka vile Mungu alivyoniokoa. Umebeba jina gani? Angalia mfululizo wa matukio. Kuna matukio ya kichawi yanayopata watu kwa sababu ya jina. Majina yao waliopewa ni majina yaliyolaaniwa. Majina yaliyolaaniwa. Babu aliyepewa kwanza hilo jina alikuwa na ugomvi na mama yake, mama yake akaongea maneno ya uchungu kwenye hilo jina. Unahitaji kuobserve kwa kiroho, na maombi pekee ambayo yanaweza kuchunguza ni maombi ya toba na rehema. Mwambie Mungu akumbuke mahali ambapo inawezekana pakawa ndio mlango kwenye ukoo au kabila au mji au eneo au taifa ambalo tumetokea. Jina inawezekana jina Tanzania waasisi waliliita kwa maana nzuri tu ya kuunganisha mataifa mawili, Tanganyika na Zanzibar. Lakini tunarudi kwenye machimbuko ya haya mataifa, asili ya haya mataifa. Taifa la Tanganyika, Tanzania. Angalia vita ambazo zilikuwa addressed zamani kabisa ni vita ya umaskini, maradhi na ujinga. Umaskini, maradhi na ujinga. Maanake ndani ya haya makabila au mataifa yalijulikana sana, yalifahamika sana kwa ujinga, maskini na magonjwa. So always when you are a Tanzanian, ukiwa Mtanzania, hizo ni vita zako. Sio kwamba huwezi kuzishinda, lakini angalia kila Mtanzania, hayo ndiyo mapigano ambayo anaishi akikimbizana na maisha kwa ajili ya kuepuka umaskini, kuepuka nini? Ujinga, kuepuka nini? Maradhi. Na mtu aliyeshindwa kuepuka hayo, maisha yake yanakuwa ni ya Kitanganyika. Maisha yake yanakuwa ni maisha yale ambayo watu wengi waliyaishi hata kabla ya uhuru. Kwa sababu kwa asili maisha ya Mtanganyika yalikuwa ni maisha ya chini. Wakoloni, wale Waarabu, wale wazungu walikuwa ndio wanaishi maisha ya hadhi. Kuna asili ile ya ubagu, ya matabaka ya kimaisha kwenye nacho na wasio nacho. So ili uweze kuishi maisha yaliyokusudiwa ya kimungu, maanake lazima uvue asili ya jina la Kitanzania. Hautoki kuwa Mtanzania, lakini kuna mitazamo, kuna toba ya kuwa na ile hali ya Utanzania itakiwa iwepo kwenye akili au mtazamo. Kuna ile hali ya kujiona mimi ni mnyonge, mimi ni maskini. Hata viongozi wetu mara kadhaa wakitamka wanasema wao ni viongozi wa watu wanyonge, wa watu maskini. Hatukatai kwenye maisha haya wote hamwezi kuwa matajiri, lakini pia wote hamwezi kuwa maskini, sababu unyonge sio unyenyekevu. Unyonge ni ukiri, ni ukiri ambao unaruhusu, unapenyeza pia udhaifu wa kiakili, udhaifu wa kiroho, udhaifu wa kiuchumi na mambo kama hayo. So jina linabeba mlango huo ambao tumejifunza leo. Next time nataka tuangalie Ninataka tuangalie subject ile somo katika somo letu tuangalie nguvu katika jina la Yesu. Tutaangalia hapo na tutaona mifano mbalimbali ya watu wengi ambao wameathirika maisha yao, watu wengi waliofaidika maisha yao kwa sababu ya majina walio nayo. Kuna watu leo hii wanaishi vizuri, kuna watu wanaishi vizuri kwa sababu ya majina ya baba zao. Ukitaja tu jina la baba yako unaitwa fulani fulani, wewe ni mjukuu wa fulani, tayari unapata kazi. Kuna watu wengine yani jina ulobeba unaenda popote haupati kibali kwa sababu ya jina, na hujaelewa kwa nini unateseka mpaka leo. Unajaribu kuinua, wewe ni mtumishi wa Mungu, tunajaribu kuinua madhabahu, lile jina linakataa, mambo ya kanisa wapi na wapi, na lile jina limezoea uganga. Kuna unajaribu kusoma mambo yanakataa kwa sababu mwenye jina mwenyewe la ule ukoo mambo ya elimu aliyakataa, na alisema watoto wake wataolewa. Na mababu walitamka laana kwa mabinti, wasema watoto wangu wa kike mimi wataolewa, sisomeshi mtoto wa kike. Watu wengi hawajui hizi siri. Sasa kwa sababu we umeitwa jina zuri la kizungu, unaitwa jina la ukoo gani? Ule ukoo wako ambao umeitiwa ndio unaovuta matukio, mlolongo wa uharibifu unaendelea kwenye maisha yako. So lazima udiscern, lazima utambue mambo hayo kisha uanze kuyashughulikia. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa nguvu ya jina. Nami ninaamini unanifungua, nami ninaamini unaniponya. Nitakase jina langu nililopewa na wazazi wangu, nitakase jina la ukoo wangu, nitakase kabisa kwa damu yako ya thamani. Ninataka kuwa mtu mwingine, ninataka kubadilishwa, nataka kufanywa upya. E Bwana Yesu, nisaidie nitoke kwenye kila vifungo vinavyotokana na jina, maana neno lako linasema heri jina jema kuliko mali nyingi. Ninajua fedha naweza nikaitafuta nikaipata, tajiri na heshima vinatoka kwako. Hii Bwana, kama jina nililopewa halikupi utukufu, leo ninalifuta. Ninaingia kwenye ukoo wa Yesu. Tabaki katika ukoo wa kindugu wa kibinadamu wa Adamu na ndugu zangu, lakini Bwana, sitaitwa kwa majina ya laana tena katika damu ya Yesu Kristo. Amen. God bless you. This is Apostle Francis Goel.